Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Mwanga mzee wetu mzee Jengua ambaye alikuwa ni mwigizaji na amefanya kazi nyingi sana za movie, tamthilia na series nyingi sana. Sasa tupo na kijana ambaye yeye ni moja ya vijana waliofanya kazi na marehemu mzee Jengua. Bwana, pole sana msiba.
Asante sana. Jina langu naitwa Martin Deustio, jina ambalo maarufu anaitwa Chiba Kismati, jina ambalo alinipa marehemu Shetani Mguu Mmoja. Ni movie ambayo imefanya vizuri, ambayo nilipoona ipo sokoni, ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Lakini movie ambayo ilicheza marehemu mara mwisho nakumbuka ni Titi la Uchungu la Mama. Yeah.
Kwanza umeniambia kuna jina ambalo alikupa marehemu, ilikuwa kwaje mpaka jina akakupa marehemu mzee Jengua?
Jengua ninaweza kusema huwa alishazoea kuniita baba mkwe kwa sababu mwanae Nasra ambaye ni msanii wangu, kwa hiyo nilikuwa na ishi naye kama vile mchumba wangu, yani kama vile rafiki yangu, lakini huwa tunataniana baba mkwe baba mkwe. Kwa hiyo wakati mwingine akaniambia, wewe Shetani Mguu Mmoja huwezi kumwoa mwanangu kutokana na nini na mguu mmoja, kwamba kuna zile kazi zingine za ziada huwezi kumtimizia, kwa sababu kwa hiyo ikawa ni hivyo baba mkwe baba mkwe. Lakini baadaye akaja akanipa mawazo, kwa nini usifanye movie ambayo inaitwa Nimezikwa Mara Mbili, kwa sababu ushazikwa tayari mguu wa kwanza. Akaa akiniona mara anaita Shetani Mguu Mmoja, na ile Shetani Mguu Mmoja mimi nilipenda, nikabidi niifanyie kazi, na baada ya kufanya vizuri nikaja nikafanya filamu ambayo inaitwa Titi la Uchungu la Mama. Nikabidi nimshirikishe Jengua ambaye alicheza na baba yangu, na katika filamu hiyo amecheza na baba yangu na pia ni mgonjwa na baadaye akufa. Na Mama Kanumba akacheza na mama yangu, na Mama Kanumba alikuwa anamnyanyasa yeye kwa sababu ni mwanaume ambaye alipata stroke na pia akawa hajiwezi. Kwa hiyo mama akapata vijana vingine Serengeti Boys, na baada ya babangu kuugua kufariki, kwa hiyo baba aliacha usia kwamba nipewe vyumba vyangu viwili ambavyo vitakuwa ni vya kunisaidia mimi kama ni mlemavu. Lakini mama akaamua baada mzee kufariki na kunikataa kwamba wewe sio mtoto wa hapa, hata marehemu mwenyewe yeye mimba nilimsingizia tu. Kwa hiyo inaniuma sana kwa sababu kwamba ni movie ambayo tumecheza karibuni na movie ambayo imekuwa hot, na movie hiyo hiyo kama amekufa si ni hiyo hiyo na leo hatuko naye duniani. Kwa hiyo inanipain na inaniuma sana.
Movie hiyo hiyo ambayo alicheza kama anakufa ndio hiyo ambayo leo tuna mzee wetu kashatangulia.
Ya, inaitwa Titi la Uchungu.
Umekaa ukatafakari kwamba kwa nini hii movie amecheza kama anakufa na leo hatuko naye?
Baba, kwa sababu na alitendea haki, na pia kitu kingine kwamba mimi kweli sasa nimejifunza kitu kutokana na zile scene ambazo tunazopewa pewa mara kwa mara, kwa sababu huwezi kumbip Mungu. Yaani kwamba huwezi kumbip Mungu, kwa sababu nikimaanisha hivyo, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni kama tunamtania Mungu au tunamchezea Mungu. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanyi waigizaji hizi movie za kufa kufa kama ndo zinawapelekea hivyo, yani kama mnapata pigo Mungu anawapiga?
Ya, wakati mwingine inakuwa ni kama ni pigo au kama vile fundisho, kwa sababu tukiangalia hizi scene wakati mwingine zinaweza kuwa kwa sababu tukiangalia scene moja ambayo tulicheza dadangu mmoja, yani tunaanza filamu kama vile anataka kujinyonga, na kweli anataka kujinyonga kweli. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia leo Jengua scene ambayo amecheza kama amepata stroke, kwa sababu katika movie yangu amecheza amepata stroke, na kwa hiyo katika mchezo wangu huo ukatendea haki stroke, na stroke kweli ndio kapata stroke mpaka leo uhai wake.
Taarifa za kifo chake ulizipokea ukiwa maeneo gani?
Mimi Jengua nakaa naye karibu. Yaani nakaa naye karibu sana. Kwa tangu alivyoanza kuumwa mara kwanza nilikuwa nimeenda katika chama cha waigizaji, sababu katibu wangu akanipa taarifa, lakini nikawa nimetembea hapa nyumbani wakasema hayupo, wameenda Arusha, sababu kama nilivyokuambia mama alikuwa na feature, ameenda Arusha. Tukakaa chini na mama tukampigia simu, tuko na mama Kanumba, akasema nipo kwenye basi naenda Arusha, lakini mama akasema mbona sauti yake kama vile ni mgonjwa sana. Mimi nikarudi tena nyumbani pale kuuliza. Kufika nyumbani akakuta dada zake, watoto wake ambao ni Nasra, wakaniambia mzee ameenda kushuti. Sasa nikaa najiuliza question, mzee ameenda kushuti lakini mbona tunasikia kama vile anaumwa? Na katibu wa chama cha waigizaji ambaye ni Makatu kaniambia wewe unakaa na mzee karibu, mbona nasikia mzee anaumwa? Mbona mimi napewa taarifa ameenda kushuti. Kwa hiyo mimi kama nisikia hivyo, sababu wenyewe ndio wanatakiwa watoe taarifa za ukweli, na wenyewe wanakuambia mzee ameenda kushuti, tunafanyaje? Una jinsi. Lakini baadaye kaja kaambia mzee kafariki. Nikarudi tena pale.
Fika pale akamwambia hapana, mzee yuko Kisarawe kwa mwanae ambaye wa kike, lakini kweli anaumwa baada ya fariki. Jana ndo nilipata udhibitisho mzee amefariki, nikampigia ambaye mke wake ambaye mimi namuita kama mama mkwe na yeye ananiita mkwe. Kaniambia kweli mzee hatuko naye. Kwa hiyo kikweli niliumia kwa sababu alikuwa ni mzee wangu na nimecheza naye kama movie tatu hizi ambazo moja nyingine amenichezesha kama mkulima wake, ameenda kuoa binti yake amenikataa kwa sababu ya ulemavu nilionao, kamuozesha mwanaume mwingine ambaye ni mzima na ule utani na nitamisi kwa mengi sababu haikuwa ananiambia wakati mwingine mwana Chiba, kama uko serious silimu dini nikupe mwanangu Nasa uoe. Yeah, serious kabisa.
Ilikuwa serious kabisa.
Kabisa kabisa. Na Aisha kukaa na mimi akaniambia mimi najua mwanangu unatembea naye mpaka saa 7 usiku. Najua lazima, lakini naomba kama unampenda kwa mema badilisha silimu dini nikupata mwanangu kwa pata kuambia. Yeah.
Ukikaa ukiangalia zile movie ambazo uliigiza siku za karibu na marehemu Jengua, kitu gani ambacho unaikumbuka zaidi?
Nitamisi sana utani wake, lakini pia nitamisi yale maneno ya shetani mguu mmoja kwamba msimkubali shetani mguu mmoja huyu. Yani ni ile yani love ile story ambazo na ushauri wakati mwingine wananipa kiukweli, uongo mbaya. Nahisi kama ndio yani ninaumia, siwezi kumalizia, yani ninaumia kiukweli.
Umejifunza vitu vingi sana kwa marehemu Jengua. Unadhani ni nani ambaye anaweza akakupa vitu vya kukuelimisha zaidi na kukufundisha zaidi tofauti na Jengua?
Jengua kanifundisha mengi sana. Kwanza moja, kwanza nisijisahau ninapopata pesa, sababu nilikuwa naye karibu sana Jengua, kwamba kanifundisha mambo mengi kwamba tuandae maisha ya kesho, hakuna jua kesho. Kama leo nayaona leo mzee katangulia mbele ya haki, lakini pia kanifundisha kukaa na watu na kucheza na watu, lakini pia kanifundisha kwamba tupendane, tusaidiane, ndio maisha alionifundisha mzee. Lakini pia usione kwamba wewe ndio umefika, sababu haya maisha ni mpito tu.
Nazungumzia hivi, hawa waigizaji wakongwe waliobaki, wakina Hashim Kambi na wasanii wengine akina Chiro, Mzee Chiro, wanaweza kukufundisha vitu vikubwa tu kama ulivyokuwa unavipata kwa Mzee Jengua?
Unajua kila mtu na maono yake. Ya, mimi naamini Jengua ndio kanipa makubwa zaidi, tofauti na watu wengine watakuja kwangu. Naamini hilo. Ya, sababu kwanza hajanyanyapaa, kwa sababu kuna wasanii wengine tunawaona ambao mtu akishakuona ni mlemavu tayari anajua huyo omba omba, lakini Jengua alikuwa hana hizo. Tunakula naye, tunacheka naye, na wakati mwingine tunatembea naye barabarani kama sababu mimi ni underground kweli ndo nimeanza na kazi zangu japo 4 5 napata mikataba yangu, ndio nimeanza kupata mikataba, lakini kwa level ambayo alikuwa nayo Jengua alikuwa sio kwa kuweza kucheza mimi na yeye saizi, lakini alikuweza kunihandle hivi vile na ulemavu wangu na kwa anani happy. Na wakati mwingine ananipigia simu, Chiba, one Chiba uko wapi? Niko hapa, njoo hapa, ni good time. Niko bani good time hapa. Tunakaa tunapiga naye story, tunacheza, tunataniana vibaya. Na wakati mwingine alikuwa anachota magongo anatupa barabarani. Mtu mwingine anaweza kusema, mbona mzee anamnyanyasa mlemavu, mimi ndio ni utani tu. Kwa hiyo nitamisi sababu mzee Hashim Kambi hawezi kufanya hivyo, Duma hawezi kufanya hivyo, au kwa sababu wanajisikia wanajiona. Ya, na wanata.
Unawaambia nini sasa wale familia ambao wamebaki?
Kwanza mimi nawapa pole sana, nawapa pole sana sababu tuko nao pamoja. Lakini kikubwa ni tumuombe tu mzee wetu atangulie salama mbele yake, nyuma yetu sisi. Lakini kitu kingine kwamba bado kaondoka mzee, lakini bado sisi ni ndugu zao, tutaendelea kuwa pamoja nao, tutashirikiana kwa makubwa madogo, na ninaahidi mimi hapa sasa nimesimama kwamba nitakuwa bega na bega kama vile mzee alivyokuambia wewe mkulima wangu, na mimi nitabidi sasa yani kwamba niwe pamoja nao, ya ni si tule si pamoja mzee, ya ni hayo tu. Nashukuru Mungu abariki sana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.